Okay.
Kwa majina yangu naitwa Joseph Gervas, ni mkazi wa eneo la Segese, kijiji cha Segese, kata ya Segese, halmashauri ya Msalala, mkoa wa Shinyanga. Kwanza kabisa natoa shukrani zangu za dhati kwa kutembelewa na TV hii ya Sultani Mitimingi TV, ambapo tumepata fursa kwa leo hii kututembelea katika kijiji chetu. Nimeshukuru sana kwanza kwa hiyo. Lakini kitu kingine, nimependezwa na vitu wanavyofanya hii kampuni au hii TV ya Sultani Mitimingi, kwa maana ya kwamba wanapokuwa wanaweza kuwekeza katika swala zima la michezo, hususan wameweza kuwekeza katika kijiji cha Kakora, na pia kwa leo hii wameweza kutembelea katika kijiji chetu cha Segese ili kuweza kuangalia masuala mazima ya michezo, hususa ni kwa kuweza kuboresha na kuweza kuibua vipaji ambavyo vimeweza kujificha huku kijijini kwetu. Nikiwa kama mchezaji wa timu ya Mguu Target iliyopo kata ya Segese, kijiji cha Segese, halmashauri ya Msalala, mkoa wa Shinyanga. Nafasi yangu uwanjani ninacheza namba 1 ambao ni goalkeeper katika timu yetu. Nikuombe wewe mtazamaji unaitazama kipindi hichi cha Sultani TV, nikuombe katika kipindi hichi unaitazama uvutiwe na wewe pia uweze kuwa mmoja kati ya watu ambao wanapambana au wanapambania michezo katika taifa letu.
Labda nikuulize, goalkeeper wa timu yenu inaitwaje?
Inaitwa FC Mguu Target.
FC Mguu Target. Tukiwa kama goalkeeper, ni timu gani kubwa au ni wachezaji gani ambao ni wakubwa mshawahi kucheza mkiwa kama timu yenu?
Yeah. Mpaka saa hizi kuna timu kadhaa ambazo tulishawahi kucheza nazo. Kwa mfano, kuna timu zipo ligi kuu tuliwahi kucheza nazo. Kuna Mwadui, Mbeya City walishawahi kuingia, Stand United kipindi bado wamepanda waliwahi kuja, kuna Kagera walishawahi kuja hapa. Lakini naweza nikaongelea kwa upande kwa mfano wa mafanikio ambayo tumeyapata mpaka saa hizi. Kuna baadhi ya wachezaji wenzetu ambao wapo ligi kuu. Kuna mfano, kuna mchezaji mmoja yupo Samson Madeleke katokea hapa hapa katika timu yetu ya Mguu Target, mpaka sasa hivi yupo Mbeya City. Kuna mchezaji mwingine anaitwa Morris Maela, mpaka sasa hivi yupo Gwambina iliyoko Mwanza.
Na labda malengo yenu wakoje mpaka sasa hivi katika timu yenu?
Malengo yetu kama timu huwa ni makubwa, sema kulingana na sehemu tuliyopo tunakosa tu sapoti ya kuweza kutufikisha, kwa sababu vipaji vipo, vijana wapo wanacheza mpira, na shida kubwa inayokuja kutuhangaisha ni pale tunapoweza kukosa sapota kama hii. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunapokuwa tunapata watu kama hawa waliotembelea Sultani Mitimingi TV. Hawa ni watu ambao kidogo wanatusaidia kuweza kuibua vipaji vyetu na kuweza kujua watu kumbe sehemu fulani kuna kitu ambacho kinaendelea.
Kwa mfano ikitokezea mmekutana tayari, mmekutana na kampuni ya Sultan Mitimingi TV, hii ni kutoka Dar es Salaam Tanzania, Mbezi Beach Africana.
Okay.
Kwa hiyo kitu gani ambacho mnakihitaji kutoka kwa mkurugenzi ama CEO kama CEO mwenyewe, kitu gani ambacho mnakihitaji timu kama timu?
Kwanza kabisa nikiangalia kwa upande mzima wa mazingira tunayoishi, tuna changamoto ya vifaa. Asilimia kubwa kama nilivyokwisha kuambia ndugu mtangazaji, vijana vipaji wanavyo, lakini unajikuta kwa upande wa vifaa tunakosa kama mipira, jezi, vifaa vingine kama koni, na unajikuta tunakosa walimu wa kuweza kutupa company zaidi, kwa sababu unajikuta muda mwingi ni sisi wenyewe ambao tunakomaa, tunapambana mpaka tunaweza kufikia mafanikio kama ambao nimekwisha kueleza hapo awali.
Na labda katika kucheza kwako mpira, timu hiyo ambayo unacheza nayo mpaka sasa hivi una muda gani yani?
Mpaka sasa timu hii nimeichezea na muda mrefu, naweza nikasema ni kama miaka 5 au 6. Nimetoka nao mbali kiukweli.
Kwa hiyo lengo lako la kucheza mpira ni kusajiliwa kucheza ligi kuu ama kuishia tu nyumbani kama nyumbani?
Kama nilivyokwisha kueleza toka awali kwamba vipaji vipo, tunapenda kucheza mpira, lakini tunakosa support, tunakosa watu wa kutuona kwamba Sehemu fulani kuna vipaji, sehemu fulani kuna watu ambao wanaweza wakafika mbali, ila malengo yangu au mawazo yangu ni kwenda kufika mbali zaidi. Sema ndo kama hivyo, tutakosa support, tunacheza tunaishia hapa hapa, hakuna mtu anayekuona, mwisho wa siku nabaki kuwa ndondo tu basi.
Unaambiaje mashabiki wa mpira wa miguu? Unaambiaje mashabiki wa sport Tanzania na nje ya Tanzania? Maono yako kwako.
Maoni yangu kwa wadau au wapenzi wote wa mpira, ukiongelea nchi nzima, jamani, tujaribuni kuibua vipaji, na kwa mfano tutapotembelewa na TV kama hizi, jaribuni jamani kujitokeza na tuweze kuonyesha vipaji vyetu kiukweli.
Basi mimi nikuage tu, asante kwa heri kutoka hapa mkoa wa Shinyanga. Hii ni wilaya ya Msalala kama sikosei, na ni kijiji cha Segese.
Okay. Segese.
Basi niseme tu kwa heri, fuatilia Sultan Mitimingi TV ili kupata update mbalimbali. Huyo ni goalkeeper kama alivyojielezea kwamba kuna timu kadhaa wa kadhaa ambazo zipo ligi kuu tayari washa kufika hapa na kukipiga, lakini alituficha kutuambia miongoni mwa timu ambazo zimefika matokeo yalikuwaje, walikula nyingi au walitoka sare, ili swali ambalo walikuwa wanalificha. Hebu tudadavulie kidogo hizi timu ambazo zilizokuja, mlipata kidogo afadhali au mkapigwa nyingi kama zote yani?
Cha kwanza ilianzia ikaja Stand United. Stand United tulipambana nao wakaweza kutufunga 2-1. Na katika kutufunga 2-1 tulipata mafanikio kama nilivyokwisha kueleza. Kuna wachezaji ambao walichukuliwa, wachezaji watatu, kulikuwepo na Kisate Gervas, mimi mwenyewe Joseph Gervas na Morris Maela. Tuliweza kuchukuliwa tukaenda Stand United kule. Tumekaa kule kwa muda mrefu. Baadaye ndo kama hivyo nilivyokuja kuambia, mimi nikaja kurudi nyumbani, ila wenzangu ndo wakaendelea. Unaona? Baadaye tena ikaja kuna Mwadui. Mwadui penyewe hali haikuwa shwari kidogo. Tulichezea chapo penyewe, siwezi kukataa. Goli 4 tukachezea. Wakaja Mbeya City tukatoka nao draw 1-1. Wakaja Kagera tukatoka nao draw 1-1. Hao ndio matokeo ambayo walikwisha kwa mchezo ambao tuliwahi kucheza.
Hayo ni matokeo baadhi ya timu ambazo tayari zimewahi kufika katika kiwanja hiki: Mwadui FC, Mbeya City, Kagera na timu nyingine
Timu nyingine Stand United.
Stand United. Kwa hiyo kama unavyoona kwamba vipaji vipo, lakini vipaji hivi vinaonekana ukiwa mdau kama utaweza kusupport kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu michezo ndio kila kitu. Mimi nikuage tu, asanteni sana kwa kusikiliza. Bye, kwa heri.